Hiyo kufuatia taarifa iliyokuwa imeripotiwa juu ya kutekwa mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo, ambaye alfajiri ya leo aliripotiwa kutekwa na watu wasiojulikana. Taarifa hadi mchana huu bado hakuna taarifa mpya. Dewji bado tunaendelea kumfuatilia, kuwafuatilia watu waliofanya uhalifu huo wa kumteka. Zipo taarifa mtaani kwamba ameshapatikana, wengine wanadai amepatikana kule Coco Beach, lakini taarifa kutoka meza yangu hii na taarifa ambazo sasa ni taarifa rasmi bado hajapatikana wala wahusika bado hawajakamatwa. Jeshi la polisi linaendelea na operation kali kufuatia tukio hilo. Mikoa yote mitatu tunaendelea na ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kwamba tukio hili ambalo ni la aina yake na ambalo limefanywa na raia wa kigeni halipati nafasi ya kuchafua taswira nzuri ya Tanzania, kwa maana ya mahali ambapo uhalifu vinaendelea kukemewa kwa pamoja, lakini mahali ambapo watu wameendelea kuita ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninawalika wananchi wote kama nilivyosema asubuhi, tuendelee na ufuatiliaji wa pamoja ili kuhakikisha kwamba wahusika tunawafikia mapema iwezekanavyo, lakini wanatiwa mbaroni ili mkono wa sheria uweze kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo waandishi, ninachotaka kusema ni kwamba tunaendelea na operation kali kufuatia taarifa hiyo, lakini bado Mo hajapatikana.